Yes, bwana, ni hapa katika jiji la Mwanza, ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, beki wa mpira, nyuma yangu, nyuma ya kamera hakiwa Mkapa. Hapa tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi yetu kubwa, mechi pendwa Rivers United dhidi ya Young Africans, hatua ya robo finali michuano ya kimataifa. Tumetoka kumaliza jukumu la dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo. Sasa Nasreddine Nabi Profesa anakwenda kuzipiga hesabu zake kwenye mechi ya kimataifa, na hapa niko na shabiki wa Young Africans. Bwana, ndugu yangu, vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Sana tu.
Kwanza vipi, unajiamini? Kumbe ile dabi kwako ilikuwa kama kipimo tu.
Yani niseme tu kwamba wazi sawa, mimi ni mwanayanga damu damu. Sawa. Na in short, yani kusema kwamba dabi kwamba ilikuwa ni ngumu sana, hapana. Moja kwamba sisi tulichokuwa tunakiangalia ni shirikisho kwetu, sawa. Kwa hiyo naamini Rivers atakufa kwao.
Rivers atakufa?
Atakufa.
Anakufa bao ngapi?
Yani hapa atakufa mbili. Bila kabisa nakwambia.
Anakufa hapa nyumbani au anakufa kwao?
Kwao. Anakufa.
Lakini Rivers ana rekodi akiwa nyumbani toka mwanzo wa ligi msimu huu kwao hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa katika kiwanja cha nyumbani. Wewe unajiamini vipi kusema hivyo?
Ndio, najiamini kwa sababu gani? Nimemaliza kundi nikiwa vizuri. Sawa, na cha pili naamini kuwa Yanga ni timu bora na Yanga iko vizuri. Kwa hiyo ninaamini pia inaweza ikaenda kufanya kitu, na si kwamba msimu ulioisha tuna maana tunahitaji kujipanga zaidi kwamba ili sisi tukafanye kitu kwao, nao wajue kwamba kumbe Yanga ni timu kubwa hapa Tanzania.
Kumbe unaweza kuwaambia mashabiki wa Rivers United, maana kule wanashangilia na wenyewe kuipokea Yanga. Hii shangilia yao haikutii pressure?
Hapana, kwa sababu naamini kuwa timu ya Yanga ina kiwango kizuri sana, na pia Rivers si kwamba wabaya sana, lakini hata kuangalia katika makundi yao si kwamba walikuwa na morali sana kusema kwamba Yanga wanaweza kaishusha kivile. Ninaamini kuwa Yanga kwa Profesa Nabi anaweza kaipanga vizuri sana na ikatoka vizuri.
Nabi wana uwezo huo wa kuipanga Yanga na ugenini mkamtandika Rivers.
Tunapiga.
Bao ngapi zile unasema?
Yani kule kwa anakufa mbili, huku anakufa tatu bila.
Jumla zinakuwa ngapi?
Tano.
Kafa Rivers huyo.
Kafa kabisa wewe.
Pengine sasa unatamani kuona nani na nani, ama unaona kabisa hawa wawili ndio wanaenda kutandika magoli ugenini?
Mimi kwangu naamini kuwa Mayele ataweza kufanya kitu, na pia kwangu mimi kama mshabiki nilipenda sana Faridi Musa asikosane katika ile nani kwanza, yani katika ile level 1, ina maana atakapokuwa anazidi kwanza, Faridi Musa anikosha sana, ni mtu ambaye ni mzuri sana na imani anaweza kutupa matokeo kule nje.
Faridi Musa ana bao.
Licha ya bao, ni mtu ambaye namfahamu, ni winga mmoja mzuri sana, anaweza kufanya kitu.
Pengine sasa kwa maoni yako unaweza ukaona hapa ni namna gani kikosi ambacho unaweza kwa maoni yako wewe kwamba kikosi gani ambacho pengine Nasreddine Nabi inaweza kama maoni tu labda kakishika au akashika mifumo yako ambayo uko kichwani, ukiwapangia Rivers hawawezi kuchomoka.
Mimi kwa mfumo wangu ambao unaona Nabi akipanga sawa, akamweka tisa pale Mayele, akamweka Faridi Musa pembeni na huku akamweka nani Juma, mambo yanaweza kaenda sawa sana. Alafu kwa beki ningeomba sana nani Bangala sawa, akapiga namba 4, River tumewaua.
Akipiga 4 Bangala River
River tumeua. Asimweke kinani, asimweke namba 8. River tunawaua akipiga Bangala nani nyuma.
Bwana, mzitume kwanza salamu kwa Rivers.
Mimi naitwa Jafet Godfrey. Nafikiri ni mshangiliaji mmoja mzuri na ni mshabiki mmoja mzuri sana wa timu ya Yanga. Pia tumepigwa, lakini mimi inaonyesha kuwa kwamba mimi Yanga ni damu damu. Natuma salamu zangu kwa Rivers kuwa wanakufa kwao, wajipange. Yanga ni timu bora na nafikiri imefanya vizuri sana kwa msimu huu wa shirikisho. Kwa hivyo wanajua kwamba wanapambana na mtu ambaye amekuwa mshindi. Sawa, na katika kundi lao.
Salamu gani unazituma kwa Nabi ama pongezi zipi unazituma kwa Nasreddine Nabi, kocha la mifumo ili profesa mnaliita?
Mimi kocha natuma salamu zangu kuwa kwanza tunamshukuru sana, na pia wana Yanga tunahitaji sana aweze kufanya makubwa sana, sawa. Ina maana mambo mengi ambayo ameyafanya Yanga, in short Yanga ilikuwa imeshaenda kufia, lakini kwa sasa tuna mfumo chanya, ni mfumo wa kibundesliga, wanapigwa nyingi.
Jamani, sasa wana mfumo chanya, yani huu mfumo ni wa kibundesliga. Rivers wanapigwa nyingi. Ngapi zile ukizijumlisha?
Tano, tano. Wanakufa mbili kwao, huku wanakufa tatu.
Unaweza kutetema kama Mayele?
Sana.
Mtetema. Bwana, Chibaba limemaliza kutetema kama mayele. Hawa ni mashabiki wa Young Africans na hapa ni katika jiji la Mwanza. Na hii ni Super TV. Sisi tunazungumza na mashabiki kuelekea mechi kubwa, mechi ambayo kila mmoja dakika 90 anataka aziweke kwenye uwanja. Mechi kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United. Je, dakika 90 zitakwenda kuamua? Chibaba la mtu limesema Nasruddin Nabi anakwenda kuweka mifumo ya kibundesliga. Weka macho na sisi Super TV ili uweze kujipatia taarifa nyingi nyingi na mashabiki kama hawa hapa ndio nyumbani kwao. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera ni mwenzangu Mkapa na hii ni Super TV. Bye bye.